Watu watano waliokuwa wakichimba dhahabu katika kijiji cha Bushiangala, Ikolomani, kaunti ya Kakamega wamefariki huku wengine 10 wakiuguza majeraha baada ya mgodi wa dhahabu wenye futi 100 kuporomoka na kuwafunika jana jioni. Maria Nyambura na taarifa hiyo.
Familia ya James Atavachi ni mojawapo ya familia zilizojipata kwenye msiba ghafla. Atavachi mwenye umri wa miaka 36 ni miongoni mwa watu watano waliopoteza maisha yao ghafla baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka katika eneo la Bushiangala, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, saa 12 jioni walipokuwa wakichimba dhahabu.
Akiingia kwa shimo, yeye ndio mtu wa kwanza kuingia. Maajabu tena, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kufariki ndani ya shimo. Ni huzuni sana, nimehuzunika. Nimeacha watoto wachanga, sijui hata vile nitalinda hawa watoto.
Kulingana na kamanda wa polisi katika kituo cha polisi cha Kakamega Kusini, watu 15 walikuwa kwenye mgodi huo wakati wa mkasa.
Niko na uchungu, niko na huzuni kwa sababu mtoto wangu akitoka hapa anaenda kutafuta, ako na watoto, hana kazi, anaenda kutafuta bila watoto wake watakula.
Watu 9 walipokea matibabu na kuruhusiwa kurejea nyumbani, huku mwingine mmoja akisalia katika hospitali ya Nursing Home Kakamega kwa matibabu zaidi.
Hakuna yeyote ambaye yuko chini ya ardhi, wote waliweza kutolewa. Hawa wote ambao wanaofanya hii kazi waweze kupitia mafunzo maalum ili waweze kuwa na ile tahadhari ya kuzuia maafa kama haya.
Wakazi wakiitaka serikali kutafuta mbinu mbadala za kuimarisha biashara yao, kwani wengi hutegemea migodi kwa tonge la kila siku. Mvua kubwa inayozidi kunya katika eneo hilo ikitajwa kuchangia pakubwa mkasa huo. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.